Shalom baba.
Kwanza uniambie kwa nini unacheka leo?
Nimefurahi.
Umefurahi?
Why are you laughing today?
Karibu.
Welcome.
Asante.
Aha.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa jina naitwa Susan. Nimetokea Dar. Niseme sio mara ya kwanza kuja hapa, ni mara ya pili. Nilikuja hapa ulikuwa mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu?
Mwezi wa tatu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam.
Twende kazi.
Nikakuona kwenye TikTok. Mimi niseme nina sehemu yangu napikaga chakula.
Ndio.
Wakati napika chakula lakini baba nilikuwa nashika hela, lakini hela zangu zilikuwa nikishika hela lakini matatizo yanakuja, sishiki vizuri.
Nini kimekutokea?
Ambacho kimenitokea nilikuja hapa ukanitabiria ukasema huyu dada ni tajiri sana. Lakini akishika hela zake hazionekani vizuri. Na ukaniambia kwamba ambapo ukaniuliza kwanza unaishi wapi, nikasema naishi na baba mwenye nyumba nimepanga. Ukaniambia ile nyumba umekaa sio nzuri, ukaondoke. Lakini siku hii ilikuwa siku ambayo ulikuwa unagawa udongo.
Nilikuwa nagawa udongo.
Udongo ndio. Kwa hiyo ukanikabidhi ukasema ukifika pale ukimwaga utaona vitu ambavyo vitatendeka.
Nini kimetokea?
Ambacho kinatokea, nilimwaga ilikuwa Jumapili, wakati nimefika Jumatatu nikaenda kazini. Wakati nimerudi nikakuta yule baba amesimama juu yake kwa sababu nyumba ni gorofa. Alikuwa ananisubiria. Nafungua tu ile geti akaniambia, "We dada, nakwambia kodi yako ikiisha uondoke."
Do you see that?
Haya, waliopanga huko wangapi walio tayari kufungisha virago Jumatatu kesho?
How many are ready to pack their things and go?
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord Jesus help us.
Ikawaje dada?
What happened?
Wakati akasema kodi yako iondoke au ikiisha uondoke, sikunungunika kwa sababu nikapata fundisho kutoka kwako.
Ndio.
Nilifurahi tu kwa sababu Mungu Ambacho kimenitendea sasa hivi.
Nini kimetokea?
Ule udongo pia nikamwaga tena kazini kwangu. Kazini kwangu ilikuwa Jumanne, wakati nimeenda asubuhi, nikakutana na mdudu ambaye ameshika karatasi anagaragara hivi.
Ameshika karatasi?
Karatasi imeshika.
Mdudu?
Mdudu.
Kai.
Nikampiga picha, lakini nikachukua yale mafuta ulinipa tukakanyaga kalenda yale, nikamwagia. Na bibi akaachia ile karatasi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi baba, Karatasi ilikuandika tu maandishi siyajui.
Karatasi ya namna gani?
Lakini Maandishi waliandika siyajui, lakini nilipiga picha ninayo.
maandishi ya namna gani? Unayo?
Lakini namshukuru Mungu baba kwa sababu wateja sasa hivi wananitafuta wenyewe, sio kwamba mimi nawatafuta.
Wow.
Wananipigia simu. Lakini naomba baba unisaidie wae nipige na kwenye masherehe. Namshukuru sana Mungu kupitia madhabahu.
Unataka nini?
Nataka baba waongezeke zaidi nipige na kwenye masherehe.
Njoo nikupe nyota.
Makofi kwa Yesu, mpigie Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huyu dada.
As we return the glory to Jesus.
Muongezee Yesu utukufu kwa ajili yake. Kadiri Mungu alivyomtendea ndivyo nawe utatendewa mahali popote ambapo unafurahia ibada hii.
Nenda kafanikiwe na ukamheshimu Mungu. Piga magoti, mshukuru Mungu.